Kuamua si viongozi, ni Wakenya. Hiyo itaamuliwa kwa debe. Unajua, unaweza sema ile iko kwa roho yako, wangependa aendelee miaka 10, lakini wenye kuamua ni Wakenya. Na mimi nikisikiza Wakenya wanafikiria vingine, naona Wakenya wameamua, na ni wengi sana nasikia wameamua. So hao ni maoni ya viongozi, lakini wenye kuamua ni Wakenya. Mimi sioni hiyo maneno umesikia kuna kiongozi amesema ati hakuna uhusiano ya upinzani. Mapema sana. Saa hii ile kazi inaendelea ni kila mtu aunganishe eneo lake. Hapo mbele tutapangana vizuri. Ni mapema sana, uchaguzi bado. Kwa hivyo sioni kwa nini mtu aseme ati hakuna muungano. Saa hii unaungana ufanye nini? Hakuna kura inapigwa. Wacha IEBC iundwe, tuendelee polepole. Kile kitu kiko saa hii ni kuunganisha watu na kutafuta marafiki. At the right time tutaungana vizuri na tutakuwa na formula. What is important is that Wakenya wameungana, hawataki hii serikali. So kazi yetu ile imebaki ni rahisi sana, ni kutoa formula kwa Wakenya vile tutaunda serikali ingine. And this is not the time. It's too early. Hata tukitoa hiyo mpango saa hii itashurutishwa. Ni kweli nilisema rais halali na wewe umesema halali, akipanga vile ataendelea kukaa kwa serikali. Hata sisi hatulali, si yeye peke yake halali. Yeye halali, akipanga vile ataendelea, hata sisi hatulali, tukipanga vile tutamtoa. Kwa hivyo it's both ways, kila mtu ang'ang'ane, yeye asilale, akipanga vile ataendelea, na sisi hatulali, tukipanga vile tutamtoa. Na Wakenya tukisikia wako sawa, wanangoja sisi, so hakuna shida.
So, Mheshimiwa, mnapanga aje? How are you planning to make Kenya great?